Waheshimiwa wabunge, nayo taarifa hapa kutoka ofisi yangu. Katika mkutano wa tano wa Bunge, Bunge lilipitisha mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali namba 6 wa mwaka 2021, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 6 Bill 2021. Kwa taarifa hii, waheshimiwa wabunge, napenda kulitaarifu bunge hili tukufu kuwa tayari mswada huo umepata kibali cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwa sheria ya nchi inayoitwa Sheria ya Marekebisho ya Sheria Mbalimbali namba 6, sheria namba 10 ya mwaka 2021, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 6 Act number 10 of 2021. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameshaweka saini kwenye mswada huu na kwa hivyo umekuwa sheria na hivyo imepitishwa rasmi. Waheshimiwa wabunge, katika orodha ya shughuli tulizokuwa nazo mezani tumekamilisha, na sasa naomba nichukue fursa hii kusema machache, halafu nitaleta matangazo ya wageni tulioko nao hapa ndani, lakini pia matangazo ya shughuli ambazo ni za Bunge kwa utaratibu wetu tuliojiwekea. Katika kijiji hiki cha Bunge nilipo hivi sasa, nimepata vile vile malezi mazuri na makuzi mema. Ninyi nyote waheshimiwa wabunge mmenilea na kunikuza. Napenda nichukue nafasi hii nimtaje na kumshukuru sana Spika mstaafu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika Ndugai alinifunza mengi, alinielekeza, alinishauri na aliniongoza vizuri kama mbunge na kama msaidizi wake katika uendeshaji wa bunge letu. Alinipa fursa mbalimbali ambazo zililenga kuboresha utendaji kazi wangu katika kipindi chote cha miaka 6 niliyohudumu katika nafasi ya naibu spika. Tunamshukuru na kumtakia maisha mema ya ustaafu. Waheshimiwa wabunge, kama sote tunavyofahamu, kuingia katika jengo hili sharti mtu awe mbunge. Naendelea kumshukuru Rais wa awamu ya 5 marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Ambaye aliniteua kuingia katika bunge hili kwa mara ya kwanza mwezi Novemba mwaka 2015. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani.